Yo wagwani, inakuwaje? Noma kama kawa alivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect AK Msela Makini, karibu sana. Inaitwa Furaha Updates. Sasa leo nataka nikupe list ya washikaji ambao wamefanya vizuri sana katika huu mwaka wa 2023. Hawa ni washikaji ambao kidogo walitikisa social media. Unajua social media ni platform ambazo zimewapa nafasi watu wengi sana mwaka 2023 kujulikana. Kibongo bongo tunaita kujipata ile, yani mtu unakuwa unajipata kwenye social media, inaweza imewapa nafasi vijana wengi kujipata tunasema. Sasa mimi leo nataka nikupe list ya washikaji ambao wamejipata kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo mimi nitakupa list ya watu 7 ambao wamefanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, na tukienda mpaka list ya mtu wa 7 anaitwa Setifibi. Setifibi ni miongoni mwa madada ambao wamepata umaarufu sana ndani ya mwaka huu hapa 2023, na tunaweza kusema amejipata vizuri sana kwa sababu tumeona akifanya kazi nyingi. Huyu ni dancer na ni video vixen sometime, anaonekana kwenye video nyingi. Sasa kwa mwaka huu 2023 kulikuwa na matukio mengi sana na social media imempa platform kubwa sana huyu dada. Ameweza kupata nafasi ya kuonekana sehemu nyingi, kufanya kazi nyingi na clip zake kutembea sana, kwenda viral, yani kuonekana kwa watu wengi sana katika hii nchi na nje ya nchi pia. Kwa hiyo tumeona amefanya kazi kibao katika huu mwaka 2023. Kwa hiyo mdada leo ameshika namba 7 katika listi ambayo nimekuandalia leo ya watu 7 ambao wamejipata katika mwaka huu hapa 2023. Mshikaji mmoja ambaye bwana alifanya vituko vingi mno sana katika huu mwaka 2023, lakini kitu ambacho kilikuja kuwashangaza watu wengi sana ni ile kuweka kama kibao ambacho kilikuwa kina hela juu alafu chini pia kuna pesa. Kwa hiyo yani watu wakaja kugundua kumbe mshikaji zile kelele nyingi alizokuwa anazifanya kumbe sio kweli. Kwa hiyo watu wakaja kumclash kwamba oh, kumbe mwisho wa siku unajifanya kutumotivate afu kumbe mwisho wa siku wewe mwenyewe sio kitu. Jamaa anaitwa Chief Goodlove. Ni miongoni mwa washikaji ambao wamepata umaarufu sana katika mwaka huu hapa wa 2023. Ni mshikaji ambao pia clip zake zimetembea sana, clip zake zimeonekana na watu wengi na ameweza kuwateka vijana wengi sana kwa zile clip ambazo walizokuwa anazifanya kama kumotivate, kuambia watu waache hichi, wafanye hichi, watafute pesa, watafute pesa huku na kule, neno likawa moja tu, kutafuta pesa, sio tokeni magetoni, vitu kama hizo. Kwa hiyo mshikaji huyu ameshika leo namba 6 katika listi ambayo nimekuandalia ya washikaji waliojipata mwaka huu hapa 2023. Sasa mtu wa 5 katika listi yetu ya leo ya watu waliojipata mwaka 2023 anaitwa Cargo 360. Huu ni mshikaji ambaye ni comedian lakini pia ni stand up comedian. Ni mshikaji ambaye anafanya vizuri sana na clip zake zimetambaa kinoma noma, lakini hii ndio ilifanya pengine ndio ikampa nafasi kubwa sana akaenda viral zaidi, ile ya bado hujasema na utasema, yani na mpaka useme, yani ndio miongoni mwa misemo ambayo mwaka 2023 ime take over, yani imechukua nafasi kubwa na watu wengi wameitumia sehemu moja na sehemu nyingine. Huyo anaitwa Cargo 360. Nikasema leo nikusogezee katika listi yangu ya watu 7 ambao wamejipata mwaka 2023, wanaitwa Cargo 360.
Yaani sisi wa kufungwa tano.
Bado hujasema.
Yaani sisi wa kufungwa tano.
Na utasema.
Yaani sisi wa kufungwa tano.
Yaani mpaka useme.
Yaani sisi wa kufungwa tano.
Yaani hapo bado.
Namba 4 leo ameshika mshikaji anayejulikana kwa jina la Dullah TX. Dullah TX bana, clip zake huyu mshikaji zimetokea kupendwa na watu wengi sana, hasa TikTok. TikTok jamaa alienda viral sana, akaja Instagram pia akawa anakimbiza. Kwa hiyo ni miongoni mwa washikaji ambao wamepata umaarufu mkubwa sana katika mwaka huu hapa 2023. Ni mshikaji ambaye ni comedian, pia ni stand up comedian, yani anatengeneza clip za kuchekesha, pia anaweza kusimama jukwaani akakuchekesha. Kwa hiyo jamaa amepata umaarufu sana katika mwaka huu hapa 2023. Kwa hiyo ni mshikaji ambao video clip zake zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo nikasema sio kweli, lazima awepo kwenye list yangu ya watu waliojipata katika mwaka 2023. Namba 3 anaichukua huyu jamaa. Huyu jamaa bwana, mimi kwa kweli ananifurahishaga sana. Ni mtu ambaye anajiamini na anaamini kabila lake na anaamini kwamba anachokifanya yupo sahihi tofauti na watu wanavyofikiria. Unajua watu wengi wanachukuliaga Wasukuma na watu fulani meusho meusho, Wasukuma na watu fulani ambao wabishi, Wasukuma yani lugha yao wenyewe imekaa ngumu, unajua zile. Sasa huyu jamaa anaaminisha kwamba Wasukuma sio hawako hivyo unavyofikiria. Wasukuma ni watu fulani noma, Wasukuma ni watu fulani. Huyu anaitwa Nyanda. Ni yule jamaa anayekwambia ngoja nikuwekee clip yake hapo umsikize kwamba maneno yake kidogo uenjoy, naamini wewe mwenyewe utaenjoy kwa maneno ambayo anapenda kuyaongea. Anaitwa Nyanda, leo amechukua nafasi ya 3 katika list ambayo nimekuandalia ya watu ambao wamejipata 2023.
Ikitokea umeanzisha mahusiano na mimi alafu tena ikatokea tumeachana, nitakuwaza leo tu, ikifika kesho sikuwezi tena wewe na waza ng'ombe. Ni hatari.
Ogopa, jidanganye.
Sasa kwenye listi ya mtu wa pili ambaye ameshika nafasi kwa watu ambao wamejipata katika mwaka 2023, huyu hapa ni mshikaji ambaye anatokea kusini, ambaye yeye bana tusiseme amejipata peke yake, amejipata pamoja na gang lake. Kwa hiyo ile gang bana, kiukweli ile gang ni gang ambayo ni tishio, kwa sababu anaweza akaenda kufanya show kusiwe na mtu yoyote katika hiyo show, lakini ile gang ikatengeneza mazingira kama kuna watu. Yaani ile gang inaweza ikatengeneza mazingira kama kuna watu ambao wameshajaza ile show. Huyo anaitwa Misso Misondo, ni miongoni mwa washikaji ambao tunaweza kusema wamejipata katika mwaka huu hapa 2023. Japokuwa ni mwishoni mwishoni, lakini wamejipata ndio hivyo, na ameenda viral sana na clip zake za zile za anagongesha gongesha huko alipokuwa anapiga huko michongo yake kusini, tukaona akaingia da anakimbiza kwa sasa hivi anadakadaka show mbili tatu, anapiga mikwanja yake na clip zake bado zinaenda. Huyo anaitwa Misso Misondo na anaendelea kuingiza pesa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikasema nimweke katika listi yangu ya watu waliojipata mwaka 2023. Anaitwa Misso Misondo. Na mtu wa kwanza leo katika listi ya watu waliojipata mwaka 2023 anaitwa Dotto Magari. Na naamini hapo utakuwa umenielewa ni kitu gani ambacho nilichokuwa nakizungumzia. Dotto Magari ni mshikaji ambaye ameenda viral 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 sana. Anakwambia kwa mama Kizimkazi na hapa ipo. Hebu ngoja kwanza nikuwekee clip yake moja, naamini utaenjoy. Huyo anaitwa Dotto Magari na ndio aloshinda leo katika nafasi yetu ya kwanza katika watu waliojipata mwaka 2023. Dotto Magari kikweli mwaka 2023 ameweza kufanya mengi sana, clip zake zimetembea sana. Ni mshikaji ambaye amepata vitu vingi sana, amepata deals nyingi, amepata umaarufu mkubwa pengine hajawahi hata mwenyewe kufikiria. Kwa mwaka 2023 umekuwa na baraka nyingi sana kwa Dotto Magari na hao wengine wote ambao nimekuandalia leo katika listi ya watu waliojipata mwaka 2023. Mimi naitwa The Perfect, naitwa Furaha Updates. Tukutane next time. Bye bye.
Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Sitaki masiara.